Mtazamaji wa Global TV, hii ni Global Jamii. Leo tupo katika jiji la Mwanza. Mimi naitwa Idi Mumba. Ni maumivu na mateso makali wanayopitia warembo mapacha Rehema Abel na Neema Abel wenye umri wa miaka 18.
Nami nateseka. Naomba msaidieni. Siwezi kutembea peke yangu mpaka mtu anishikilie. Naugua hiyo tu ndio maana kutembea nje peke yangu siwezi. Natamani naondoka namsaidia mamangu kila kitu anachofanya na msaada kwake.
Hapa tumefika wanapoishi katika mtaa wa Nyambiti, kata ya Buzuruga, halmashauri ya Ilemela, mkoani Mwanza.
Nilipo hapa ni mimi kama mimi, niko peke yangu, sina msaada wowote ule. Watoto wanategemea mimi kwa kila kitu.
Mateso hayo yamewapata wakiwa na umri wa miaka 15. Awali wakiwa wazima wakiendelea na masomo yao ya darasa la 5, hivi sasa wameshindwa kuendelea na shule kutokana na kupatwa na ugonjwa wa uti wa mgongo na ubongo, hali inayofanya kushindwa kutembea na kuongea vizuri kwa takriban miaka 3. Hivi sasa wamelala kitandani. Mapacha hao Rehema Abel na Neema Abel wakiongea kwa kujilazimisha, wameiomba serikali na Watanzania wote kuwasaidia ili waweze kupata matibabu na kurejea katika hali yao ya awali na kutimiza ndoto zao.
Mimi naitwa Rehema Abel, naumwa miaka 18, mara nikilala nasikia ganzi, nikilala na nikiamka kwenda nje siwezi, mpaka mama aje anibebe anipeleke nje, nami nateseka. Naomba msaidieni. Mimi navyoona msaidie tu. Nilikuwa natamani nikisoma nipate kazi nzuri za kumsaidia mamangu. Nilikuwa nakaa mikono na miguu inashika ganzi, tumboni hapa nakuwa tumbo linauma pembeni, alafu na wakati mwingine nikilala mgongo unauma. Miguu nilikuwa kutembea sehemu kama nje siwezi kutembea peke yangu mpaka mtu anishikilie. Naugua hiyo tu ndio maana kutembea nje peke yangu siwezi. Natamani naondoka namsaidia mamangu kila kitu anachofanya na msaada kwake. Nilikuwa natamani kuwa daktari mamangu na wadogo zangu nawasaidia. Mimi naomba Suluhu Hassan atusaidie na mama yetu tupate kutibiwa vizuri, tumsaidie mama yetu mwingine. Mama yetu anateseka sana tupate kama tupo hapa tukibona kwenda chooni mpaka tushike mkono. Tunateseka, tunaomba atusaidie atutibiwe kama binadamu wengine, tusome na sisi kama watu wengine, tutembee kama watu wengine na sisi. Tunaomba hicho.
Margaret Katabazi ni mama mzazi wa mapacha hao. Anaeleza ugonjwa huo ulivyowapata na kukiri kuwa gharama za matibabu alizoambiwa na daktari katika hospitali ya rufaa ya Bugando ni kubwa kiasi ambacho hawezi kuzimudu.
Naitwa Margaret Kiza Katabazi, ni mzaliwa wa Bukoba, Karagwe. Nina watoto sita, wa kiume watatu na wa kike watatu. Na nilivyokuja huku nililetwa kwa matatizo ya watoto wangu hawa wawili wagonjwa. Baada ya kuugua ndio nikaja huku ili nipate msaada zaidi, ili nione kama nitawapeleka hospitali. Walivyokuja kuanza kuugua, tulikuwa tunatembeza mchicha hapo Buzuruga. Rehema Abel Kuboja ndio alianza kuugua, ndio alivyoanza kuugua amemaliza kama mwezi, na mwenzake ambaye ni Kurwa Abel Kuboja na yeye tena akaanza kuumwa. Nikaona shingo linaenda upande, yani kama shingo linakoswa nguvu, nikawa sikuelewa. Baada kama ya wiki moja na miguu ikaanza, nikawa naona anatembea anaacha njia, anatembea na ama njia. Baadaye ndio wakasema labda ni mambo ya mapacha, kwa sababu wao ni mapacha, wakasema labda ni mambo ya mapacha, ndio wakawa wamewapeleka kijijini mama yangu mdogo. Kufika kule ugonjwa ukazidi, ikabidi wanipigie simu, nikawafuata nikawarudisha. Nilivyowarudisha ikabidi niende hospitali Sekou Toure. Sikuwa na hela, ilibidi niende kwenye ile nani ya Nihurumie. Nilivyofika pale walichonisaidia wakanifungulia faili, nikamwona daktari pale Sekou Toure. Sekou Toure wakawa wameniambia niende Bugando, ndio nikaenda Bugando. Nilivyofika Bugando nikaenda hapo hapo Nihurumie, wakaniambia nijitahidi nitafute, wakanionyesha daktari, nikampata daktari kama Sekou Toure walivyonifanyia na wao ndivyo walifanya. Nikawa nimempata daktari. Daktari ndio akawa amewaangalia, ndio akaniambia hao watoto wanatakiwa vipimo vikubwa. Kwa kweli sikuwa na hela, ikabidi nilivyotoka pale nikaenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Nilivyofika pale nikawa nimeandikiwa kibali nizunguke niombe misaada. Lakini nimejitahidi tangia mwezi wa pili nimezunguka, kwa kweli hela hazipatikani. Sana sana napata hela ya kula. Hela niliyoipata niliyokusanya ikabidi nikate bima ya mtoto mmoja. Nimekata bima ya 192,000. Ndio nikaenda tena Bugando, nikarudi Bugando ili huyo mtoto mmoja aendelee na matibabu, nibaki na mmoja. Nimeenda, daktari amepima, akamaliza, akawa amenianzishia dawa, mpaka sasa hivi dawa zipo wanazozitumia, lakini ameniambia wanapaswa vile vipimo vikubwa kwa sababu hiyo bima haitoshi kupima vile vipimo vikubwa kama kipimo cha CT scan na vipimo vingine vikubwa. Na akaniambia ikiwezekana hao watoto wanaweza wakapelekwa nje ya nchi ili wapate matibabu zaidi. Ndio maana naomba Tanzania wenzangu mnisaidie nione watoto wangu kama watatibiwa. Yeye aliniambia hela ya kutibu hawa watoto itakuwa gharama kubwa, kwa sababu kuna mgonjwa aliniambia kuna mgonjwa mmoja alishaga kuugua magonjwa kama haya, ilimgharimika milioni 29 kwa huyo mmoja. Kwa hiyo ndio akaniambia hawa watoto wanatakiwa gharama kubwa kutibiwa. Daktari aliniambia huu ugonjwa wao uko kwenye uti wa mgongo na kwenye ubongo. Akasema huu ugonjwa magonjwa ya kurithi kwenye mababu yalikuwepo, ndivyo alisema. Haya ni magonjwa ya kurithi. Nikikutana na Rais mama yetu Samia, kwa kweli mimi namuomba anisaidie Asaidie mabinti zangu ili waweze kupona. Nilipo hapa ni mimi kama mimi, niko peke yangu, sina msaada wowote ule. Watoto wanategemea mimi kwa kila kitu. Kwa sasa hivi kufuatana na kazi nani niliyokuwa nafanya, nauza mchicha, natembeza mchicha mitaani. Sasa hivi siwezi kutembeza mchicha, nimeacha kwa sababu nakaa karibu na watoto wangu, kwa sababu ya ugonjwa huu walionao. Inapaswa nikae nao karibu. Saa nyingine nakosa hata hela ya kula, tunakosa kodi ya nyumba. Yaani nipo nateseka, nateseka sana, sababu napaswa nikae karibu nao, kuwashika mkono, kuwapeleka uani, kuwarudisha, kuwaogesha. Napaswa nikae karibu nao, kuwapikia, yaani napaswa kila wakati nikae karibu nao.
Mtazamaji wa Global TV, ukiguswa saidia ili waweze kupata matibabu Neema Abel na Rehema Abel. Hii ni Global Jamii. Mimi naitwa Idi Mumba.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.